Je, unamfahamu huyu dada aliyetamba sana kwenye video za Sean Paul za miaka ya mwanzoni mwa 2000?
Still in love with you, boy.
Fires and connivers, them we never get inside of them, they kind of them, especially the money out of them. Watch it, watch it, girl.
Anaitwa Tanisha Anyango Scott. Najua majirani zetu hamkawii kusema huyu ndugu yenu. Okay, Tanisha ni mzaliwa wa Toronto, Canada, huku familia yake ikiwa ina asili ya Jamaica. Sasa wakati hapa Bongo dancers na machoreographers wameanza kuthaminiwa na kupata heshima miaka hivi karibuni na kuifanya dance kuwa ajira rasmi kwa vijana ambao baadhi yao tayari wameshaanza kula matunda ya dance na kubadilisha kabisa maisha yao. Kwa wenzetu dance imeanza kupewa thamani kitambo sana, na ndio maana kwenye tuzo mbalimbali dance pia imekuwemo kwenye categories tofauti tofauti. Tanisha ni moja ya wadada weusi aliyefanya mapinduzi makubwa sana kwenye game ya dance kwa upande wa music videos na stage performance. Inaelezwa huyu ndiye dada wa kwanza kabisa kuleta dance moves za Kijamaika kwenye music videos za Marekani ambazo zimebase kwenye muziki wa hip hop, R&B, pop na kidogo dancehall. Tanisha alichofanya yeye ni kuchukua dance moves za Kijamaika na kuchanganya na dance moves za Kimarekani, then akapata dance moves ambazo zikatokea kupendwa sana na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kama wewe ulikuwa unafuatilia music kipindi cha miaka 2002, utakumbuka videos za Sean Paul, kwa mfano video ya wimbo wa Gimme the Light na video ya I'm Still in Love with You, ambapo Tanisha alifanya poa sana kwenye video hizo. Hizo style za kucheza zilitamba sana miaka hiyo. Yaani kama wewe ulikuwa ni mtu wa club, nadhani utakuwa unanielewa ninachokisema. Yaani ilikuwa ukiingia club utaona wadada wanacheza hizo moves kama wapo Jamaika vile. Sasa aliyegundua kipaji cha huyu mwanadada ni director Hype Williams, ambaye baada ya kumuona akiwa anacheza sehemu fulani hivi akamwambia ashiriki kwenye project za music videos. Hata hivyo Tanisha ni kama hakuwa tayari kufanya hivyo, ila baadaye alishiriki kwenye wimbo wa tangazo la Fubu ulioimbwa na LL Cool J, na Hype Williams ndio alidirect tangazo hilo. Baada ya hapo Director X au Little X kama alivyokuwa anajulikana wakati huo ndio akamtumia kwenye video ya Sean Paul ya wimbo wa Gimme the Light, ambayo sasa ndio ikamfungulia milango yake ya mafanikio katika career yake ya dancing na choreographer. Unaambiwa Tanisha ndiye dancer na choreographer aliyefanya kazi na wasanii wengi na wenye majina makubwa kwenye music industry ya Marekani. Hawa ni baadhi ya wasanii aliofanya nao kazi. Amefanya kazi na Beyonce kwenye video ya Get Me Boarded, lakini pia alihusika kama choreographer kwenye video ya Upgrade You na Check On It na Baby Boy. Zote hizo ni video za mwanadada Beyonce. Amefanya kazi pia na Alicia Keys kwenye video ya No One, lakini pia alifanya kazi na Brick and Lace kwenye video ya Love is Wicked na video ya Never Never. Amefanya pia kazi na Rihanna kwenye video ya Work aliyomshirikisha Drake, lakini pia kwenye video ya 50 Cent inayoitwa I Like the Way She Do It amehusika pia mule ndani, na kwenye video ya Jay-Z Show Me What You Got na Empire State of Mind udada amehusika pia mule ndani. Amefanya kazi pia na Ashanti, Ne-Yo, lakini pia amefanya kazi na Drake kwenye wimbo wa Hotline Bling, ambapo kama unakumbuka ndo yule dada aliyokuwa na dance pale mwishoni, lakini wanasema video hiyo ilikuwa inspired na video ya Sean Paul ya Gimme the Light, huku director wa video hizo zote mbili akiwa ni Director X. List ya wasanii aliofanya nao kazi ni kubwa sana, ila kwa leo naomba niishie hapo tu. Tanisha pia ni creative director wa stages za wasanii kwa ajili ya shows. Ameshafanya kazi na wasanii wengi pia kwenye upande huo akiwemo Rihanna na Cardi B. Lakini pia ameshashiriki kwenye filamu kadhaa kama choreographer. Filamu hizo ni kama movie ya Bring It On, All or Nothing ya mwaka 2006, kwenye movie pia ya How She Move ya 2007 na filamu ya The Notorious B.I.G. ya mwaka 2009 na nyingine nyingi. Tanisha pia ameshawahi kuwa nominated kwenye tuzo za MTV Awards kama Best Choreographer. Vipi kibongobongo, unadhani dansa gani wa kike anayefanya poa zaidi na mchango wake hautosahaulika kwenye music industry ya Tanzania? Nitajie hapo kwenye comment. Asante kwa kunifuatilia, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo, yani subscribe, like na share ili watu wengi zaidi waone content hii.